Mungu akazungumza kwa jina la Yesu, mapepo yanavyotoka, muujiza wako unakuja. Mapepo yanavyotoka, baraka zako zinakuja. Mapepo yanatoka, laana na mikosi zinatoka kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu tembea, Roho Mtakatifu tembea, fungua watu hapa, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, wengine zaidi wafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina.
Ninaubariki mkono wako kwa jina la Yesu. Utakapoushusha na kuweka kwa huyo mtu, tayari atafunguliwa na atainuka akiwa na ushuhuda. Mwambie pokea uzima kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na sasa natangaza uzima. Haya, njoo hapa, shika hii. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninabariki maji haya, natangaza kila pepo linalogusana na maji haya anapokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mlete hapa na wewe mwingine. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Hautaendelea kuteseka tena. Mlete na wewe mwingine. Mlete hapa kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Na wewe mwingine sogea hapa kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mlete hapa, mlete hapa. Mlete hapa. Kwa jina la Yesu. Funguka. Uwe huru maisha yako yote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Uwe huru. Uwe huru kwa jina la Yesu. Binti, sogeza hapa huyo binti. Sogeza hapa huyo binti. Ninakufungua kwa jina la Yesu. Barikiwe. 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 Haleluya. Haya, pigeni kelele kubwa za shangwe. Haleluya. Haya, mlete na huyo hapo. Huyo hapo mlete. Kwa jina la Yesu. Ninaamuru. Mlete hapo. Kuanzia leo, mtoto usiwe na mapepo tena. Kuanzia leo, mwisho wa mapepo hayo. Mwisho wa uchawi huu. Mwisho wa uchawi huo. Toka kwa jina la Yesu. Piga kelele za shangwe. Haleluya. Haleluya. Haya, njoo hapa. Njoo. Aha. Unajisikia? Unajisikiaje baada ya kukuombea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najisikia niko vizuri.
Aha.
Alisema pale mbele kwamba tuinue mikono. Akasema tu pumzi tufanye hivi, tufanye hivi. Natetemeka mwili mzima. Nimejaribu kuvumilia kwamba tushinde, nimevumilia, nimeshindwa, yani nakosa nguvu, zinabaki na kutetemeka tu mwili kwa kusema Mungu.
Ndio. Wapangaji wametoka. Ulijua kwamba una wapangaji?
Hapana, nilikuwa
Wakati mwingine mtu anakuwa na wapangaji mwilini wake na hajui. Sasa wapangaji wametoka. Piga kelele za shangwe. Nenda kwa amani. Binti hapa, njoo. Mlete huyo hapo, huyo. Wewe. Kama hiyo. Aha. Baada ya kukuombea unasikia? Eh? Unajisikia? Hai, hebu fanye hivi mikono kidogo. Unajisikia? Baada ya kukuombea.
Hapana mtumishi.
Eh?
Hapana mtumishi, sina kitu mimi.
Kuna kitu cha nini? Uko huru. Anashindwa hata kusema. Ninakubariki kwa jina la Yesu, uwe huru, uwe mzima, uwe na afya njema katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi makubwa. Haleluya! Rafiki yangu mmoja mwenye TV ya ATN anaitwa Mtume Venom aliniambia, Boaz, hivi unajua wanawake wote wazuri wana mapepo? Tukaanza kubishana. Wana mashetani. Sasa ni hivi, tulipokuwa tunaongea tukaongea kwamba yani shetani huwa anakwenda mahali ambapo kuna talent. Mtu ambaye ana kibali, ana karama, ana nyota nzuri, ni mzuri, very beautiful. Na mapepo nayo yanataka kuingia hapo ili yamtumie. Wanawake wote wazuri wamekombolewa kwa damu ya Yesu. Mbarikiwe, muwe na amani kwa jina la Yesu. Kwamba ni mwanamke mzuri, hakuna ruksa ya kuwa na mapepo. Tulibishana kidogo na mimi sikukubali sana hiyo, lakini mara nyingi awe mwanaume awe mwanamke ana talent, ana kibali, ana nyota nzuri, mapepo nayo yanataka kumtumia. Kwa hiyo kama uko vizuri, jiweke vizuri, usiwe na mapepo na shetani akuogope. Piga kelele za shangwe.
Hebu wapigieni makofi waimbaji.